Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Au hatuna kiwango cha chini cha watu kuja kufika uwanjani. Ni mtu yoyote ambaye anaamua, mtu yoyote ambaye anataka kutoa hisani kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hatuwekagi kiwango cha watu kufika ili tuone mafanikio. Kwa hiyo watu waliokuja nafikiri tunawashukuru, wamekuja kutusupport, wamekuja kushangilia, wamekuja kuona burudani. Na nafikiri tutajitahidi tuweze kuandaa vizuri tena mwakani ili iweze kufana kama ilivyo.
Samatta, tunafahamu kwa miaka yote toka imeanza Nifuate, huwa mapato ya mlangoni huwa yanaenda kwa ajili ya kusaidia aidha watu wasiojiweza au watoto yatima au shule, vyovyote vile, lakini ni lengo, ni mchezo ambao ni wa hisani. Labda kwa mwaka huu mapato haya mnataka kuwafanyia nini na kusaidia nini, na kwa mwitikio huu nadhani mmefikia lengo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuna kiwango cha kufikia lengo, ni kile kidogo kitakachopatikana, chochote kitakachopatikana. Hata wangekuja watu watano, kile ambacho kimepatikana kwa watu watano kingeenda kwa lengo la msaada wenyewe. Kwa hiyo hatuna kiwango cha ukubwa wa event yenyewe. Na pia mwaka huu tuliamua kusaidia watoto ambao wako katika chuo cha mafunzo ambacho kiko Upanga, chuo cha mafunzo cha watoto wadogo ambao kwa bahati nzuri au mbaya walifanya makosa na wakaenda kuwekwa katika chuo cha mafunzo kiko Upanga. Kwa hiyo mwaka huu mapato yote ambayo yatapatikana yataenda katika kuwasaidia watoto wale ili kwa sababu kuna vitu wanavihitaji wanapokuwa katika chuo kile. So
Samatta, Nifuate season 1 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wanaamini pengine kwa sababu ilichezwa ligi imemalizika na mastaa kibao waliweza kushiriki.
yeah. Ndio.
Kwa nini Nifuate hizi zingine hamkufuata labda kusubiri labda ligi imalizike ile mchezo na mwitikio pengine ungekuwa mkubwa zaidi?
Nadhani kuna vitu viwili au vitatu ambavyo vilisababisha ya mwaka huu tuicheze wakati huu, wakati ligi inaendelea. Kwa sababu ligi ilisimama katikati kupisha timu za taifa kucheza. Na kikubwa ni wakati wangu wa likizo ukoje, kwa sababu tukisubiria
Poa poa. Yes, bwana, niko na Kibwana Shomari. Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Bwana, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Kipi kimekuvutia zaidi siku ya leo?
Watu kuja uwanjani.
Na hii ni Nifuate ya mara ngapi kwako?
Ya mara ya pili.
Mara ya pili. Na tofauti ya mara ya kwanza na hii ambayo umeiona siku ya leo?
Hii ina hamasa zaidi.
Hamasa zaidi. Mbali na hamasa, kitu gani kingine ambacho labda unatamani kiendelee kufanyika kwenye Nifuate zinazofuata?
Naomba Tanzania wazidi kujaa ili kusudi kurudisha mchango katika jamii.
Leo watu wengi walikuwa wanasema kwamba mnacheza jihadi, ni kama vile mnakumbushia yale ambayo yametokea kwenye ligi kuu.
Hamna, inatokea hii mechi kama mechi nyingine, ndio maana tunajitahidi.
Kibwana, leo mmeshiriki bonanza la Alikiba. Kwanza wewe kama mchezaji unajisikiaje?
Najisikia furaha kuwa mmoja kutoa mchango katika hii bonanza.
Labda kwa unadhani kitu gani kiweze kufanya maboresho katika msimu unaokuja ambacho kingeleta motisha nyingine zaidi?
Mimi naomba tu Watanzania wajitokeze kwa wingi likiandaliwa hili tamasha.
Kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa siku ya leo na
Wazidi zaidi ya hivyo.
Lakini pia nguvu ya wachezaji wengine kushiriki katika matamasha haya unazungumziaje?
Wajitokeze kwa wingi, kina Alikiba na Samatta wanachagua, basi watu waje wachezaji wengine ili kusudi tuhamasishe kitu. Asante.
Au hatuna kiwango cha chini cha watu kuja kufika uwanjani. Ni mtu yoyote ambaye anaamua, mtu yoyote ambaye anataka kutoa hisani kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hatuwekagi kiwango cha watu kufika ili tuone mafanikio. Kwa hiyo watu waliokuja nafikiri tunawashukuru, wamekuja kutusupport, wamekuja kushangilia, wamekuja kuona burudani. Na nafikiri tutajitahidi tuweze kuandaa vizuri tena mwakani ili iweze kufana kama ilivyo.
Samatta, tunafahamu kwa miaka yote toka imeanza Nifuate, huwa mapato ya mlangoni huwa yanaenda kwa ajili ya kusaidia aidha watu wasiojiweza au watoto yatima au shule, vyovyote vile, lakini ni lengo, ni mchezo ambao ni wa hisani. Labda kwa mwaka huu mapato haya mnataka kuwafanyia nini na kusaidia nini, na kwa mwitikio huu nadhani mmefikia lengo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuna kiwango cha kufikia lengo, ni kile kidogo kitakachopatikana, chochote kitakachopatikana. Hata wangekuja watu watano, kile ambacho kimepatikana kwa watu watano kingeenda kwa lengo la msaada wenyewe. Kwa hiyo hatuna kiwango cha ukubwa wa event yenyewe. Na pia mwaka huu tuliamua kusaidia watoto Ambao wako katika chuo cha mafunzo ambacho kiko Upanga, chuo cha mafunzo cha watoto wadogo ambao kwa bahati nzuri au mbaya walifanya makosa na wakaenda kuwekwa katika chuo cha mafunzo kiko Upanga. Kwa hiyo mwaka huu mapato yote ambayo yatapatikana yataenda katika kuwasaidia watoto wale ili kwa sababu kuna vitu wanavihitaji wanapokuwa katika chuo kile. So
Samatta Nifuate season 1 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wanaamini pengine kwa sababu ilichezwa ligi imemalizika na mastaa kibao waliweza kushiriki.
yeah. Ndio.
Kwa nini nifuate hizi zingine hamkufuata labda kusubiri labda ligi imalizike ili mchezo na mwitikio pengine ungekuwa mkubwa zaidi?
Nadhani kuna vitu viwili au vitatu ambavyo vilisababisha ya mwaka huu tuicheze wakati huu, wakati ligi inaendelea. Kwa sababu ligi ilisimama katikati kupisha timu za taifa kucheza. Na kikubwa ni wakati wangu wa likizo ukoje, kwa sababu tukisubiria mpaka, kwa sababu Mungu anapokuchagua manake ameacha watu wengi sana, na anapokupa mafanikio kwa njia yoyote manake anaamini anakupa kurudisha kwa wengine. Kwa hiyo aje tufanye pamoja au wafanye wao, lakini kuwe na aina nyingi ya charity ambazo zinarudisha kwa jamii.
Na pia tumemwona Harmonize mwaka jana pia alitamani kucheza, alifanya hadi mazoezi na mwaka huu kafanya vile vile. Ni kitu gani ambacho kinamkwamisha hasa baada ya kukaribia mechi kama hizi hapa inakuwaje?
Mimi nafikiri ratiba zake zinakuwa hazijakaa vizuri. Kwa mfano leo nadhani ana show Kongo, Goma Kongo. Nadhani ana show. Kwa hiyo hata mwaka jana ilikuwa hivyo, alikuwa anaenda Mwanza, kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri ratiba, kwa sababu yeye ni msanii wa muziki, anakuwa anapishana na ratiba hizi. Lakini naamini itakapofika kipindi hana ratiba, basi tutajumuika pamoja katika kucheza kiwanjani. Asanteni.
Shachoka. Watu wapo kibao mwanangu. Wewe ukiangalia huyu msanii gani? Au phobia. Check.
Yes bana, kama unavyoona hicho ni kikosi cha timu Kiba baada ya kuweza kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty 4-2 na hatimaye kuwa mabingwa katika msimu huu wa tano wa Samakiba Foundation. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo wachezaji na muda sio mrefu kuanzia sasa bingwa ataweza kupewa kombe lake. Kama unavyoona Mwali ndio huyo hapo, kama unavyoona pale kila kitu kinawekwa sawa, ikisha tu anaweza.